Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Hapa tunatengeneza somo la kumsaidia mtu ambaye anatakiwa aingie maombi, maombi ya kumaanisha, maombi ya kupambana. Yaani haya maombi ni ya yule mtu ambaye hana njia nyingine. Shuhuda zimekuja mbalimbali, inaelekea shetani ameinua vita ya ziada na watu wa Mungu, hasa kina mama. Na kwa mtu anayeingia maombi ya toba, ningeshauri samani, unayeingia maombi ya kufunga, ninakushauri anza na toba. Chochote kile unachomuomba Bwana, anza na toba. Toba ya kumaanisha, toba ya kufuata neno la Mungu inafungua njia, inamnyang'anya shetani mamlaka ya kuzuia maombi yako. Inaondoa ile mashitaka ya shetani juu yako ili maombi yako yasisikilizwe. Kwa hiyo maombi haya na somo hili ni kwa wale watu ambao wanamtegemea Yesu na Yesu peke yake, wako tayari kulipia gharama yoyote kupata majibu mbele za Bwana. Huwa ninasema hivi, Mungu halazimishwi. Mungu hapewi hongo. Mungu sio microwave. Microwave ni ile mashine nchi za nje wengi na mijini huko, unaweka ni ya umeme, unaweka chakula au kichochote kile cha kupasha moto, unawasha button pa, dakika 2, dakika 1 inakupatia chakula, mwa chakula kimeiva. Mungu sio hivyo. Anajibu maombi wakati wake, kwa njia yake, kwa jinsi inavyompendeza. Haya maombi ni ya kukuweka wewe moyo wako ukakae sawasawa mbele ya Bwana, aweze kukurehemu, akupe majibu ya maombi yako kwa wakati wake na kwa njia yake. Kwa hiyo sio yani ninakuelezea uombe ukiwa na mwelekeo, sio kwamba unalazimisha Mungu, sio kwamba unalalamikia Mungu, sio kwamba unanung'unikia Mungu, bali unakwenda kwa Bwana Yesu ukimwambia yeye ndio jibu lako, huna pengine. Unaenda mbele zake kwa unyenyekevu. Na maombi haya ya toba yanaruhusu Roho Mtakatifu, yanampa njia, yanampa urahisi, wepesi wa yeye kusema na wewe. Kila mtu katika vita yake anatakiwa kuenenda katika hayo maombi ya vita, kupambana na ile vita kwa njia ya kipekee, sawa sawa na changamoto anayopitia. Kuna maombi mengine, kuna changamoto zingine zinaisha na maombi tu, tena mafupi. Changamoto zingine ni maombi ya muda mfupi, nazungumzia siku 3 mpaka 7. Kuna maombi mengine ni ya muda mrefu. Ina maana ya muda mrefu huyu mtu afanye ni sehemu ya maisha yake, yaani abadilishe ratiba, ufahamu wake, kuelewa kwake, aone maisha yangu mimi nitaishi maisha ya maombi mpaka nitakapopata jibu. Maombi haya ni pia maombi ya toba, yanakuwekea ulinzi. Kuna maombi ya vita mengine, tunapambana na ngome kweli kweli. Tunapambana na watu walioamua kumtumikia shetani kwa gharama yoyote, wako tayari kupoteza maisha yao. Kwa hiyo wao kutuhatarisha maisha yetu na watu wa nyumba zetu na watu walio karibu na sisi, kwao ni kitu kidogo sana. Ndicho maana mambo ninayokwenda kukushirikisha leo mwanamama, mambo ninayokwenda kushirikisha leo mtu wa Mungu, binti wa Yesu, kijana mdogo wa Yesu, ambao unatafuta njia ya Mungu na unatufuatilia mafundisho yetu, ni ya kukusaidia wewe uelewe. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni na wa mpangilio. Amesema kwenye neno lake katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 15 inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mpendwa, nimeanza na kutamka neno la utakatifu. Bwana Yesu anajibu maombi. Anajibu maombi hata wanapoomba waovu, wanapoomba Manabii wa uongo, wengine ni wenye dhambi kabisa, kwa sababu neno linatenda kazi. Jina la Yesu linatenda kazi, lina nguvu kuliko maelezo. Kwa hiyo utaona mtu anaomba, hayuko vizuri na Mungu, tena anamdhihaki Mungu, anadanadana na dhambi, anaenda leo yuko na Mungu, leo ametoka, ameingia kwa Mungu, ametoka, anajibiwa. Kwa nini? Neno linatenda kazi. Jina la Yesu lina nguvu. Damu ya Yesu inatenda kazi. Lakini ninakuelekeza wewe, ukitaka majibu ya kudumu, anza na utakatifu. Mtakatifu ni nani? Mtakatifu wa kwenye Biblia ni mtu aliyempokea Yesu Kristo sawasawa na Matendo ya Mitume 2:38, akatafuta ubatizo ulio sahihi kwa jina la Yesu, sio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukihitaji maelekezo na mafundisho ya hili, tumia link ya mapokezi hapo, ni kundi la mapokezi. Ukija tuvumilie, saa nyingine kutokana tuko tofauti ya masaa 6 mpaka 7 na nchi za East Africa. Kutokana na nchi uliopo, wewe tusubiri pale, tutakujibu. Inawezekana ni usiku sana, inawezekana na wahudumu wetu wote wameajiriwa full time. Hakuna ambaye ana neema, labda mmoja tu, kiongozi, mchungaji, ndio ana neema ya kuwa yeye amestaafu. Lakini wengine wote wameajiriwa, wana majukumu. Kwa hiyo vumilia, ingia, subiri. Kuna kubatizwa kwa jina la Yesu, halafu unasubiri kupokea, unatayarisha nafsi yako na roho yako na mazingira yako na wewe mwenyewe, mwili ndani na nje, kupokea Roho Mtakatifu wa kweli. Kuna watu wanaamini wamepokea Roho Mtakatifu, lakini kutokana na jinsi ambavyo hawajapata maelekezo ya kujiweka vizuri, kutunza roho zao na nafsi zao kwa utakatifu, wanaangukiwa na roho zingine. Wananena kwa lugha lakini sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimekupa maelekezo hayo ili maombi, una changamoto unayopitia, unatakiwa Roho Mtakatifu mwenyewe akuelekeze. Tunakupa tu mwongozo, tutakupa mafundisho, tutakupa mambo mengi ya kufuatilia, lakini ni Roho Mtakatifu atakwambia wewe omba hivi. Na saa ile umejiweka vizuri kuomba, utashangaa unakumbusha, unapata wazo. Tubu kwa kitu hiki, ombea kitu hiki, vunja hiki, fungua hiki. Ni Roho Mtakatifu anapaswa akuongoze, mpendwa. Nazungumzia utakatifu, ninazungumzia utakatifu wa ndani na nje. Nilikuwa tunashuhudiana na wapendwa kadhaa wiki hii, ndicho Roho wa Mungu, nasikia Roho wa Mungu, nasikia msukumo ndani yangu. Inawezekana sio Roho wa Mungu, labda ni mimi mwenyewe, lakini nasikia msukumo ndani yangu kusaidia na wengine. Ataweza kutokea mtu baadaye. Mimi leo nikifunga macho, kazi ya Mungu naiheshimu sana. Nikifunga macho kwenda kwenye mbele ya kiti cha hukumu, ninataka niwe nimetimiza yote ambayo Mungu ameniwezesha kufanya kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hiyo nikisikia msukumo nitatoa somo. Kwa hiyo leo wiki hii yote nimekuwa 2-3 hizi zilizopita nimekuwa nikishirikiana na wapendwa wakina mama ambao tunashauriana. Utakatifu anza kutunza ndani na nje. Kuanzia kichwa mpaka miguu, mpendwa. Ndani na nje. Ndani nimezungumzia wokovu, nimezungumzia kubatizwa kwa jina la Yesu. Ukihitaji mahali tutakutafutia mchungaji anayebatiza kwa jina la Yesu. Ukubali hiyo, kwa sababu ukifunga macho umeokoka. Kuna uhakika kabisa wokovu kuna mpango tumepewa. Usije ukaamini umeokoka kumbe hujaokoka kamili. Ukaenda mbele ya kiti cha hukumu ukajikuta kuna vitu umepungukiwa, mpendwa. Ukajikuta mbinguni unashindwa kuingia. Haleluya. Kwa hiyo ndani ni pamoja na kusoma neno, kufunga, na kutunza utakatifu. Kusoma neno, kuna njia mbalimbali watu wanatumia. Tafuta Biblia ya kitabu, tumia muda na Bwana. Asiyesoma neno ana hatari ya kuambiwa na Bwana Yesu siku ya wakati wake ukifika kwamba sikutambui, huna alama yangu, hukuwa na uhusiano na mimi. Ndio uliimba kwaya, uliombea watu wakaponywa, ulifundisha watu neno, ulishawishi watu, ulishuhudia watu wakaokoka, lakini sikutambui, huna neno ndani yangu. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali watu wa Mungu wanaotumika katika shamba la Bwana, wanatumia kusaidia watu wa Mungu kujaa neno. Neno langu, ninapenda mstari unaosema neno lako nimelijaza ndani yangu ili nisikutende dhambi. Kwa hiyo kuna kundi tumetengeneza la kujisomea Biblia na kujadili maandiko. Ukihitaji ratiba ya wiki ya kwako binafsi unapewa, inategemea umeanza lini na inategemea nafasi yako ya kusoma neno. Kuna wengine kwenye kundi hilo wako wiki ya 16, wengine wako wiki ya kwanza, wengine waliishia wiki ya kwanza tu, wamekwamia hapo, tunawaombea kwa mzigo. Mwingine wiki ya pili, 3, 4, 5. Nimesema kusoma neno, kufunga. Nilikuwa naongea na kina mama, kama una ndoa na mme wako hajaokoka, ina maana huwezi kumweleza niko kwenye mfungo, usimhudumie kama mke, na nazungumzia mambo ya chumbani. Sasa we fanya hivi, hekima mojawapo. Kama ni, unaweza, kama ni mgeni wa kufunga, anza masaa 12. Unakula kitafunio asubuhi chepesi mapema, asubuhi mapema, unafunga masaa 12. Jioni unafungulia. Na yale masaa 12 unahakikisha unakuwa katika hali ya maombi. Utaletewa makwazo mengi sana. Adui ndiko yuko hivyo. Ukifunga tu makwazo huwa ni mengi, njaa, mialiko ya chakula. Sasa changamoto kama unapikia familia, aidha pika asubuhi mapema, mchana una muda wa kufanya kazi zingine huku ukiomba, kama wewe ni mama wa nyumbani. Mwingine unafunga unaenda kazini. Tunafunga tupo kazini, ndio. Unakuwa kwenye hali ya maombi. Kwepa makwazo, kwepa kuteta watu, kwepa kuwaza mabaya, uwe unatafakari neno. Kukusaidia hilo, unaweza kuwa unasikiliza mahubiri, unaweza kuwa unasikiliza neno la Mungu, unasikiliza mafundisho mbalimbali. Ukiingia channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry, Elder Casmin E. Sims, mtumishi wa Mungu ambaye ndio, haleluya, anasimamia huduma hiyo, kuna mafundisho yake huwa anachanganua na maandiko na maandiko na maandiko. Ila tengeneza muda usome neno, tengeneza muda mwingi wa kuomba. Unaweza ukaomba huku ukitembea, unaenda sehemu moja kwenda nyingine. Unaweza ukaomba wakati ule wa mchana. Sasa wenzako wana breki, tunapewa watu wengi walioajiriwa wanapewa nusu saa, unatafuta sehemu ya faragha, unaomba. Whether unaomba kwa kupiga magoti, unaomba ukitembea tembea, omba. Omba kwa kumaanisha. Jioni unafungua. Njia nyingine, wamama wa nyumbani, au kama mtu ni Ijumaa, Jumamosi uendi kazini, unaweza ukala kitafunio. Samahani, ninamalizia kwa masaa 12. Masaa 12 kwa mwanamke ambaye una mme ambaye hajaokoka, ambaye huwezi kumwambia eti nimefunga, siwezi kukuhudumia. Ina maana ukifungulia saa 12 jioni, unahudumia mme wako. Ninazungumzia mambo ya chumbani. Unamhudumia kwa heshima, unamaliza, unaendelea na mfungo. Kesho yake unaendelea. Haleluya. Kwa wale ambao wana muda zaidi, unaweza ukala ukafunga ya hivi, asubuhi ukala kitafunio, samahani, ukala kifungua kinywa, unavuka jioni hauli, unafungulia tena kesho yake asubuhi. Hayo ni masaa 24. Au unakula jioni, kwa mfano unaanza kufunga, umekula jioni, kesho yake hauli kifungua kinywa mpaka jioni yake ndio unafungulia. Hayo masaa 24. Tunapeana mbinu mbalimbali. Ikibidi ufanye kazi za ndani lazima utazifanya, utahudumia watoto, utapikia watoto. Tafuta mtu wa kukuonjea chakula, huwa wapo. Sawa? Ndicho maana nasema pika wakati ule wa asubuhi, unapokula ile ya asubuhi, unapika, unahakikisha kiko vizuri kama una watoto wadogo. Nakupa mbinu za kufunga, kujitayarisha kufunga. Maombi ya kufunga yana nguvu. Bwana Yesu alituambia katika kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 21, wakati ule alivyoweza kukemea yule kijana pepo akafunguliwa, alafu wanafunzi wake wakamfuata akamwambia, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Aliwaambia wazi kabisa mambo mawili. Mstari wa 20 akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Mstari wa 21 unasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Aliwaambia vitu viwili. Imani, kuna mambo mengine ni wewe tu kutekeleza, hata uhitaji kuomba. Mengine ni mambo ya nidhamu, Mengine ni mambo ya hekima. Hahitaji kuomba, hahitaji kufunga. Ila kuna changamoto zingine zinahitaji kuomba na kufunga. Na huwezi kuingia kuomba na kufunga kama huna imani. Imani inayotakiwa ni imani ndogo kama mbegu ya haradali. Ina maana hichi kitu unachokiombea uamini kwamba Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu ana majibu. Sio kwa muda unaodhania wewe, sio kwa njia unayodhania wewe, kwa muda wake na kwa njia yake. Ina maana unafunga mkanda kama ni maombi ya kuomba siku 3, siku 7, mwezi, maombi ya muda mrefu, uwe tayari. Unaweza mwingine ukaongozwa, unaomba siku 7, 14, unapumzika siku 2, 3, unaanza tena. Ndicho maana utaona wakati huo watakuja watu wanakuja kwako, mbona umekonda sana, mbona umechusha sana? Achana nao. Wewe unatafuta haya maombi sio tu uondokane na changamoto, bali uwe karibu na Mungu. Mimi nimemwambia mpendwa mmojawapo, nimeambia wawili watatu, amua ubadilishe maisha yako. Iwapo itakuwa ni mapenzi ya Mungu aruhusu katika wakati huu ulioamua kumtafuta Mungu kwa kweli, uitwe mbele ya kiti cha hukumu katika mauti. Uhakikishe unaishi maisha ambayo hakuna kizuizi cha kukuzuia kuingia mbinguni. Ni jambo la kusikitisha uishi hapa duniani, umejua neno, umemjua Kristo, umejua wokovu, alafu ufanye vitu nusunusu, ufanye vitu kiuvivuvivu, kiuzembe uzembe, ukakuta umefungua milango ya dhambi, milango ya kutokumtii Mungu, ukajikuta unaingia jehanamu. Ninazungumzia na mtu ambaye ameamua kuingia maombi ya kumaanisha. Kwa hiyo utakatifu, nimeanza na utakatifu, nikazungumza kwamba Mungu anajibu maombi ya mtu yoyote. Lakini ukitaka maombi ya kudumu, maombi ya kuvunja ngome, kuna wengine ni wewe mwenyewe unaombea, mwingine una watoto wako wanateseka. Yaani shetani anamaliza watoto wako, unawaona hivi. Kwa sababu kuna watoto wengine ni wakubwa wanafanya maamuzi yao, ila shetani anawatesa, anamaliza maisha yao. Mwingine ni mume amekamatwa, mwingine ni uchumi, mwingine ni vyote changanya, mwingine ni magonjwa. Sasa mpendwa, ninakuelekeza jinsi ambavyo maombi ambayo majibu yatadumu. Usitafute shortcut za kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu. Ni vizuri kuwekewa mikono, lakini jifunze kusimama kwa miguu yako mwenyewe. Maombi ambayo na kubadilisha maisha yako kiasi kwamba wewe huna hatia mbele za Mungu kwa lolote lile. Unapunguza, huna hatia. Tumeitwa kuwa watakatifu. Nikazungumza na mpendwa, usikubali kutunza utakatifu tu wa ndani ukaacha nje, kichwa mpaka miguu. Nikasema kichwani usivae vitu vya feki eti unaenda mbele za Mungu. Unajua ukifariki ukaaga dunia umevaa marasta, umevaa mawigi, umevaa ma human hair, nywele za mtu mwingine, DNA ya mtu mwingine. Mpendwa, kuna changamoto itakusubiri. Mimi nimeongea. Kuna changamoto itakusubiri. Utaenda kujieleza kweli mbele ya kiti cha hukumu, kwa nini umebadilisha uumbaji wa Mungu, umevaa nywele zisizokuwa. Utakuwa na swali gumu sana. Kuingia mbinguni ni kuna vigezo. Ni kwa wale wa, yani kuingia, nilikuwa namwambia huyo mama, shuhuda mbalimbali dunia nzima, sehemu mbalimbali dunia zinasema vitu vinavyofanana, kwamba makanisani wamejaa wanawake, kule mbinguni wamejaa wanawake ni wachache. Jehanamu wanamwagika watu kwa mamilioni. Kuingia mbinguni ni kitu cha mara moja moja kwa mwezi, mara chache. Sasa ninakuelekeza jinsi ambavyo wewe Mungu akupe neema usimame na Mungu kwa kumaanisha. Shetani anatafuta tu milango. Alishaona mbinu za kumkamata mwanamke. Kwa nini ana hasira na mwanamke? Kumbuka ule uadui kwenye bustani ya Adam, ilipotolewa laana kwa nyoka, ilipotolewa matamko ya laana kwa mwanamke na uzao wake. Kumbuka, shetani amechukulia lile, hakulala, hakuzubaa. Anatenda kazi kila siku na anaongeza mbinu kila siku. Kichwa ina maana nywele zako binafsi. Neno la Mungu limesema wazi. Ninayokwenda kuzungumza haya ninayosema ya nywele, naomba andika haya maandiko ukasome kwa macho yako mawili.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:3 mpaka 4. Waraka wa kwanza wa Timoteo sura ya 2 mstari wa 9. Halafu nenda waraka wa kwanza wa Timoteo 2:9 uende hapo mpaka 10. Mambo ya Nyakati, Deuteronomy 22 mstari wa 5. Tuendelee tena. Hapo inatosha. Mengine nitakupa mistari mingine. Mstari wa waraka wa kwanza wa Korinto 11 mstari wa 15. Mpendwa, nywele zako ziweke kawaida tu. Unatunza utakatifu wa ndani na nje. Hutaki shetani apate pa kukamata. Mimi Roho wa Mungu alinisemesha kwa mimi binafsi. Waambie kina mama. Wengi wananililia kwa mambo mengi, ila majibu mengine wanashindwa kupokea kwa sababu wamevaa vitu vya shetani. Wamevaa vitu vilivyoumbwa, yani uumbaji wake, mawazo ya kitu kikitengenezwa, kuna mtu aliyepata wazo. Vimetengenezwa, wazo lile limetoka kuzimu. Unaona kiwanda kinasema made in China, kinasema made in Tanzania. Lakini unajua aliye mwenye kiwanda unamfahamu? Wazo la kutengeneza unalifahamu? Wametumia nini? Mwenye biashara huyo amenuizia nini? Achana na hayo mambo. Kusuka nywele zako mwenyewe, neno la Mungu linasema hapa. Usisuke. Ni gumu sana wengi kuelewa. Ni gumu, usisuke. Chana nywele zako, paka tu mafuta ya kawaida, sio ya kunukia sana, ya kawaida tu. Paka, usitumie blow dry, unabadilisha uumbaji, usimkosoe Mungu. Kuna vidhambi vidogo vidogo vinatufunga, tusipokee kutoka kwa Bwana. Na siku ya mwisho tutajibu maswali magumu. Weka nywele zako sawa sawa. Twende usoni. Hakuna mtu ameumbwa tukaambiwa tupake pake mavitu ya makeup haya. Sawa, inawezekana uso wako chini ya macho hapa kuna weusi weusi. Bwana atakutengeneza. Kubali kujinyenyekeza, kuonekana mjinga mbele za Bwana. Unatayarisha njia yako ya kwenda mbinguni. Unataka uje ustahili. Usiombe ukawa hapa ni Mkristo alafu ukifunga macho jehanamu inakusubiri ya milele, kuteswa kwa milele kwa vitu vidogo. Ma makeup, wanja, kutinda nyusi, lipstick, foundation. Tengeneza uso wako kawaida tu na vitu vya asili vya kulainisha uso vya kawaida tu, mafuta yako ya kawaida. Twende masikio. Hatukuumbwa na matundu kwenye masikio. Ukiangalia aliyepaka makeup kwenye Biblia ni Jezebeli peke yake. Yezebeli peke yake. Na unamjua Yezebeli kazi aliyoifanya haikuwa kazi nzuri. Waliopaka makeup wengine kwenye Biblia hawakuwa watu wanao wenye hofu ya Mungu, hawakutii amri za Mungu. Hapo inatosha, nimemaliza. Tusiingie wala kusema ma makeup yanatumika, vitu gani vinatumika kutengeneza hizo makeup. Mengine yamejaa vitu vina kansa, wengine wanasema wanatumia placenta, wengine sijui wanatumia vitu gani. Kwa hiyo hata ukitumia vitu vyako organic, unatengeneza mwenyewe nyumbani, unapopaka, matendo, actions speak louder than words. Una maana unamwambia Mungu nini unapopaka vile vitu. Tuendelee. Nazungumzia masikioni. Masikioni hatukuumbwa na matundu. Unaweza kusema kwenye Biblia wana wa Israeli walipata wapi nani zile vito wakatengeneza ibada ya sanamu? Si walitoka Misri? Si waliiga Misri? Watu mimi hapa jirani zangu, kuna jirani zangu, kuna sehemu wanaishi Wayahudi, hawavai mahereni. Wayahudi wa kweli wanaofuata ile dini yao hawavai mahereni. Haleluya. Hapo inamaanisha nini? Hereni za masikio, za kwenye pua. Huku nchi za nje wale ambao wanaiga tu mambo ya watu bila kuelewa wanachofanya. Wengine sio nia mbaya, wengine ni kazi zao za kikahaba, wanatoboa kwenye midomo, kwenye ulimi, kwenye kitovu, bangili, mikufu za miguuni, yote hayo. Maandiko, waraka wa kwanza wa Timoteo 2:9. Nenda waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Haya, waraka wa kwanza wa Timoteo ukisoma 2 hapo, soma 9 mpaka 10. Haya, nenda Isaya. Isaya 3 Mstari wa 16 mpaka 24 inazungumzia jinsi ambao wao wana wa Sayuni wanavyotembea, wanabebesha kope zao, zile kope za bandia, kope zao kama zilikuwa wanazifanyaje? Haya, wanatembea wanavotembea hatua zao zina sauti ya tinkling, tinkling. Ina maana walikuwa wamevaa vito kwenye miguu yao. Ile mikufu ya kwenye miguu. Haya, nenda Warumi 12:2, alafu Isaya, hiyo Isaya 3 nimeshaisema tayari. Ukienda kitabu cha Mwanzo 35:4 inazungumzia miungu mingine. Miungu mingine, walikuwa wamevaa miungu mingine kwenye mikono yao na masikio yao. Haya, Zaburi Mithali 25:12 inaelezea mambo haya vito. Ukisoma pia kwenye namba Hesabu 31 mstari wa 50. Nitaenda tena Mwanzo 24 mstari wa 22. Tuendelee. Kutoka 35:22. Maandiko yote hayo yanasema kinyume cha nini? Kuvaa hayo mahereni. Sasa umesikia sauti yangu siku ya mwisho. Mungu akusaidie siku ya mwisho uwe mshindi. Utakuja hii yote unayoyasikia haya itakuja kuchezwa video. Uta review, uliambiwa hivi siku fulani, ulifanya nini? Nizungumzie katika haya. Kuna wale ambao kwenye nchi za nje wanajipaka wanajiwekea matatu. Matatu inakata damu, inatoa damu, unajiwekea alama. Walawi 19:28 wanasema kinyume cha hayo. Usiwekwe chanjo, chale wala alama yoyote. Bwana ametoa maelekezo kwa hiyo. Uje usome hiyo. Fungua mwenyewe Biblia yako usome. Kama unayo tatu, tubu, futa umwambie Bwana aifute kwa damu ya Yesu. Kuna procedure nyingine ya kufuta, sijui kama ni procedure nayo ni kama hivyo. Yaani unaweza ukafuta lakini unaenda tena sijui unafanyiwa tena sijui vitu gani. Mungu akusaidie. Sasa nimezungumzia utakatifu wa ndani na nje, nimeelekeza kufunga. Pia unapoomba, unaomba muda gani? Tumesema ule muda wa mchana. Hakikisha pia unatengeneza muda usiku, mueleze mume wako, tafadhali samahani baba, ninahitaji kuomba. Unaomba kati ya saa 6 na saa 9. Nimemzungumza na watu kadhaa nikawaeleza, ukiomba, mpendwa, nikufundishe kitu kimoja. Kama unaota ndoto za mashambulizi, hakikisha ukiomba, kwanza nimalize ya kuomba afu nitazungumzia ndoto za mashambulizi. Ukiomba unaamka, usiombe kitandani kwenye blanketi. Amka, kama ni taa unaweza kuwasha, washa. Kama itamkwaza mume wako, muombe samahani, uende sebuleni, washa taa, uombe, unatembea tembea. Ukipiga magoti utakamatwa na usingizi. Omba. Unaomba vipi? Kuna video kwenye channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry na kuna audio. Ukihitaji ni vizuri kuwa na app ya Telegram au hata WhatsApp, tutakutumia. Yako maombi ya kutosha. Ukifuatisha yale utazoea jinsi ya kuomba. Unaomba, unaanza na toba. Unakuja unashukuru. Ukimaliza kushukuru au unaweza ukaanza na toba kwa ajili yako. Mara nyingi ni kwa ajili yako, usisahau mume wako, usisahau watoto wako. Alafu unakwenda unamsifu Bwana kwa nyimbo au kwa maneno. Usipige kelele kama ni usiku ukapigia watu kelele. Kuwa na hekima. Ukimaliza unamshukuru Bwana hata kwa pumzi ya uhai, haijalishi una changamoto kiasi gani. Ukimaliza unaenda hoja zako unazipeleka mbele za Bwana. Kila unapoomba unatafuta maandiko ya kusimamia. Ukihitaji andiko gani usimamie kwa changamoto yako, kuna kundi letu la WhatsApp, utasaidiwa. Inakuelekeza kuomba kwa usahihi. Shetani ajue huyu mtu sio mchezo tena, sio wa kuchezea huyu tena. Huyu hana milango ya kumsumbua.
Ninazungumza unapoamka kuomba pia hakikisha umevaa. Usiombe tu mpendwa na kanga moja. Uvae nguo za ndani, uvae na nguo ya nje. Na mwanamke ukiamka kuomba, funika kichwa chako, vaa kilemba. Unataka maombi yako yasikilizwe. Tumeelekezwa kina mama, ukiomba unatakiwa ufunike kichwa. Hapo maandiko yanaelekeza vizuri kabisa. Sasa kwa wale ambao wanasumbuliwa na ndoto mbaya, unaota unalala, unaingiliwa kimwili na mwanamke, mwanaume, mwingine mwanamke mwenzie, sura unazozijua na usizozijua, unaota unakimbizwa, unataka kuuawa, unaota unapigwa bunduki, unaota unalishwa chakula usiku, unapewa vinywaji usiku, uko katika mashambulizi ya kwenye, yani shetani ana mlango wa kukushambulia ukiwa usingizini. Moja wapo ni haya maombi, kujitunza utakatifu, wokovu umepokea sawasawa kama nilivyoelekeza. Usilale mpendwa, una ndoa, ukishahudumia mume wako, vaa. Vaa. Mwambie samahani, nahitaji kwa sababu nitaamka kuomba, wacha tu nivae. Unavaa nguo za ndani, unavaa na za nje. Kuna joto ndio. Bwana Yesu akupe hekima, ni uvae, lakini uvae, usilale huna nguo. Inafungua milango. Majini mahaba yanaona huyu yuko wazi. Utaona tofauti ukianza kulala kwa jinsi hii. Ni hicho inibidi niseme. Sawa, tunazungumzia utakatifu ili maombi yako yasikilizwe. Nimezungumzia utakatifu kuanzia kichwa, tukaenda uso, tukaenda hereni. Nguo zako zisibane. Kumbuka unavyovaa. Na mwanamke hapaswi kuvaa suruali. Kumbukumbu la Torati limetuambia wazi kabisa. Mwanamke, ninazungumzia kwa ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 22 mstari wa 5, tunaambiwa mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sasa mpendo, unapovaa suruali, kaputura, sasa niambie, unasimama kuomba Mungu akufungue wakati unafanya machukizo mbele za Bwana. Hapo nimekupa jibu mojawapo kwa nini maombi mengine hayasikilizwi, kwa nini changamoto zingine haziondoki, kwa nini mateso mengine hayaachi. Fuata amri za Mungu. Amesema anayetaka kunifuata mimi akubali kubeba msalaba wake anifuate. Unadhania msalaba alisema ni mchezo? Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Unadhania hilo neno liko hapo ni mchezo? Ni kwa wale ambao wamemaanisha. Ninaposema shuhuda nyingi zimehakikisha wanawake mbinguni ni wachache, usibishe. Hii sababu mojawapo ni hii. Una mume anapenda uvae suruali. Sasa mpendwa, mume wako ni mwanadamu kama wewe, mpende, muheshimu, lakini mume wako hana mbingu ya kukuweka. Ukifariki leo, wakati unajibu maswali kwa vitu ulivyovaa visivyofaa kumpendeza yeye, jinsi ulivyoweka nywele zako unampendeza yeye, yeye atakuwepo duniani, atakulilia kwa machozi mengi, atakuzika. Akishakuzika ataendelea na maisha yake, kwa sababu naye atasubiri siku yake atakayojibu ya kwake. Sasa wewe mpendwa, vaa vizuri, uwe msafi, mpendeze mume wako, lakini mwambie baba, ninamtafuta Mungu mno. Suruali kwa sasa, mimi kwa sasa hivi sitavaa suruali, ninaacha tu, sitavaa tena. Hey. Suruali, pajama, sijui nguo za ndani ambazo ni suruali, kuna shorts za ndani hizo za wanawake. Vaa tu nguo ya ndani ya kawaida, chupi ya kawaida tu mama. Wengine nikasema sidiria hizi ambazo zina sponji kuongeza maungo kifuani hapa. Acha kuvaa zenye sponji. Acha, vaa za kawaida. Chochote ambacho unaongeza umbaji. Sasa nikaelezea siketi, magauni yaliyobana, nguo kifuani hapa huku juu yanaonesha au yaliyobana. Ina maana nguo yote inayosababisha mwanaume akuangalie, akutamani. Na siku hizi ni siku za mwisho. Hizi nchi za nje wanawake wanatamani wanawake. Unachovaa mtu anakutamani. Neno la Mungu linasemaje? Alishazini na wewe. Tumeambiwa Mathayo 5 mstari wa 28, lakini mimi nawaambia Kila mtu, tuanze 27 ndio vizuri. Inasema hivi, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. 29. Jicho lako la kuume likikukosea, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Anaendelea kusema kwa na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate uutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako usitupwe katika jehanamu. Mpendwa, iwapo tunaambiwa ni bora tutoe jicho linalotukwazisha, mwili wote uingie mbinguni. Unajua nilikuwa namwambia mpendwa, huu mwili wa dhambi, anayetenda dhambi akifa, shuhuda zimeonyesha atateswa kwa mwili wake ule wa duniani. Kama ulikuwa mnene, mwembamba, sijui chochote ulichokuwa nacho, utakuwa utateswa hivyo hivyo. Aliyeokoka anapewa mwili mpya. Iwapo tumeambiwa bora tupoteze viungo tusiikose mbingu, sembushe kuacha vitu vya dunia hivi hivi tulivyovikuta, ambavyo tukizikwa hatuzikwi navyo, ila tutahukumiwa jinsi tulivyo utreat huu mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu, ambao neno la Mungu linasema atakaye uharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu. Kuna andiko limeandikwa hivi, mpendwa. Nguo na unavyovaa unashawishi watu. Aidha we ni kijana labda ni mdogo, unatuita mama, tunafundisha pia watoto vijana. Kama ni mwanamume unavaa kuvutia wanawake, waone masozi zako, waone maungo yako kwenye suruali zinazobana hizo na nini. Ukienda mbele ya kiti cha hukumu, hujaacha hiyo tabia, wewe ni mzinzi. Kule kuna hata binti mmoja wa Kikorea mdogo, miaka 12, kwa sababu Mungu ameonyesha maono watu wengi duniani kutengenezea njia watu waepuke jehanamu. Hakuumba jehanamu kwa ajili ya wanadamu, kaumba kwa ajili ya ibilisi, shetani na mapepo. Yeye ameonyeshwa wanatesa na vifaa vya moto, viungo vyako vya siri. Kama ulikuwa ni mzinzi, unalalalala ovyo na watu, hujamaanisha ufunguliwe na hilo pepo, watatesa vile viungo vyako. Kwenye dhambi iliyokukubuhu ndio utakavyoteswa. Viungo vya vifaa vya moto. Hajaonyeshwa huyo binti wa Korea peke yake, maana alichora, ana uwezo wa kuchora. Watu wengine wameonyeshwa sehemu zingine duniani maono, mateso yale ni ya vipi. Kama ulikuwa unavaa mawigi na marasta, nywele zako yani mateso ni ya kung'olewa nywele, zinang'ang'ania kwenye kichwa, alafu wanavuta. Hamna kupumzika, huku moto na kuchoma, huku funza wasio wafunza wakule hawafagi. Mpendwa, it is not worth it. Achana navyo. Sketi yako isibane, nguo yako iwe chini ya magoti, ipite magoti. Viatu hata vya michuchumio hivi wanavyovaa makahaba, na wewe unataka kuvaa, visichuchumie sana, viwe vya chini tu. Vitu mambo ni mengi. Mambo ni mengi wapendwa. Ni kwa yule aliyemaanisha. Chunga unaponunua pochi, kina mama, kusiwe na mabako bako ya kung'aa. Utasema hiyo imezidi, hata hiyo tu. Jiulize, uko tayari usimpe shetani mlango? Uko tayari uqualify usikute una hatia mbele za Mungu? Kama uko tayari, kubali yote. Acha vitu vidogo hivyo. Viatu ambavyo vingine vina ming'aro, Mungu atusaidie. Punguza viatu, epuka viatu vyenye ming'aro. Kama ndivyo unavyo, ni vya chini na vina ming'aro, vile vifungo vifungo vya kung'aa. Sasa ongea na fundi wa viatu au sijui utafanya vipi. Ila elewa jinsi ya kuvaa. Lengo lako liwe ni hilo. Tunamtafuta Mungu kwa gharama. Ninazungumzia mwongozo. Huu ni mwongozo kwa mtu ambaye anataka kuingia maombi ya nini? Ya toba. Aidha siku 3 au nimemwelekeza mtu vizuri kama maombi ni ya vita kali sana. Siku 3. Siku ya kwanza unatubu kwa ajili yako wewe, mume wako na watoto wako. Siku ya pili unatubu kwa ajili ya wazazi wako, whether wako hai au wamefariki. Roho Mtakatifu atakuelekeza dhambi zipi, utakumbushwa. Zingine unaomba just in case.
Kama mzazi wako hakuwa mshirikina, ulikuwa hujui, wewe omba. Alikuwa mchungaji, wewe omba. Siku ya tatu unaomba toba kwa niaba ya mababu zako, upande wa baba na wa mama. Kama umeolewa, upande wa mume wako, babu yake na mama yake na babu zake, bibi na mababu zake. Ile siku ya wazazi unatubu kwa niaba ya upande wa wazazi wake, upande wa baba na mama. Hutaki uache sehemu yoyote ile, kwa sababu kinachotafutwa ni wewe na kizazi chako. Omba, weka akiba ya maombi ili watoto wako safari yao iwe nyepesi. Na Bwana Yesu akileta unyakuo sasa hivi, sekunde hii, wakati unaomba, unajikuta huko hatiani. Ulifanya nini? Uliomba. Ulifunika watu wako kwa maombi. Ulimtafuta Bwana, ulitii amri zake, ulisoma neno, ulijaa neno, ulijitahidi usibebe makwazo, ulikataa roho za kulalamika, ulikataa, yani ulimtafuta Bwana kwa moyo wote, na umpende Mungu kwa moyo wako wote. Hiyo ni amri tumepewa. Yaani haya yote ndio tunatafuta njia tupate ahueni katika safari hapa duniani kwenda mbinguni, maisha yetu yasiwe magumu sana. Lakini fanya yote haya kwa sababu anastahili, kwa sababu ametuamrisha tumpende, ametuambia kwenye neno lake tumpende. Alitupenda wakati sisi hatufai, tuna dhambi, ni waovu. Dhambi zote wengine tulishiriki, dhambi za uzinzi, dhambi za ushirikina, tulikuwa wezi, ambaye utoe fungu la 10 tayari ni mwizi, ulikopa ukulipa ni dhambi. Yaani mambo ni mengi sana, Mungu atusaidie. Mengi mengi mengi. Ulitoa mimba ukiwa msichana, ni uuaji, ni toba ya kumaanisha. Kwa sababu yote ambayo hautatubu yanakuwepo kwenye vitabu vile vilivyoandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana. Vitabu vinaandikwa. Huhudhurii ibada, unahudhuria ibada umechelewa, itaandikwa. Sasa mpendwa, Bwana Yesu akusaidie, akupe nguvu, akupe njia. Nitaendelea kwenye ujumbe unaofuata, tutaelekezana maandiko ya kutumia wakati wa toba. Maandiko ya kutumia wakati unapoomba toba. Bwana Yesu akubariki sana na ubarikiwe. Amina.